Karibu darasani, leo tutakwenda kufanya makeup. Kama ni mgeni, subscribe. Vifaa vya makeup vipo, tunauza vifaa vya makeup. Seti nzima ni shilingi 200,000. Unaweza ukajipatia muonekano huu ambao unauona hapa. Vifaa vikiwa na begi lake ni shilingi 300,000. Okay? Nitaanza kwa kumsafisha mteja, kisha nitalaza nyusi zake kwa kutumia styling soap hii ambayo nimekuonyesha. Itasaidia kulaza nyusi vizuri kabisa. Lakini pia naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambao uko mkoani na utataka vifaa tunatuma kwa uaminifu kabisa. Karibuni sana wateja wetu. So, chini nitaanza kwa kuchora wanja. Wanja wangu ni wa penseli. Penseli yenyewe ni ngumu mno, sio kama hizi penseli za kawaida ambapo ukiichonga inavunjika. Umeona hii ninavyochonga, lakini still penseli ni ngumu ngumu ngumu. Okay? Nitachonga hivyo and then nitapaka pande zote mbili. Baada hapo nitakuja kuchukua concealer kwa ajili ya kushape wanja wangu. Concealer nitatumia upande wa juu na upande wa chini, okay? Ili kunyoosha wanja wangu vizuri. Kwa hiyo cha kuzingatia kwamba mistari yako inyooke pande zote mbili, nikiwa maanisha upande wa juu nilivyonyoosha chini ndo nitakavyonyoosha na juu hivyo hivyo. Okay, baada ya hapo tutakwenda ku apply eyeshadow yetu. Nita blend concealer yangu vizuri and then nitakuja kupaka eyeshadow yangu. So wakati najiandaa kupaka eyeshadow, naomba nikwambie kwamba zingatia color unazotumia. Mfano mimi nitatumia orange, nitatumia nilokuonyesha, nitatumia na rangi nyingine ambayo itakuwa ni nude. Okay? Nitaanza kupaka rangi yangu ya orange usawa huu hapa kwenye jicho kwa ajili ya kutengeneza cut crease ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Ni juu sitofikisha nini rangi zangu, kwa hiyo unapo blend make sure unakuwa makini sana. And then nitafuatia na rangi nyingine, nita blend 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 it well. Ita take time, sambaza eyeshadow yako vizuri, yani usiwe na haraka yoyote. Pia jamani, tunafundisha makeup. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza makeup, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo. Kwa shilingi 300,000 tutakufundisha makeup na kusuka. Lakini pia ukihitaji makeup tu tunakufundisha. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. Kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup mikoani tunatuma kwa uaminifu. Vifaa vyetu ni vizuri, yani hivyo. So nitakwenda kupulizia makeup fix kwa ajili ya kuifix makeup yangu. Umeona? And then eyeliner ambayo niliplan kuitumia, I was just like white eyeliner, lakini nili prefer tu kutumia black kutokana na muonekano wa modo wangu. Kwa hiyo nimepaka eyeliner ambayo ni black. Baada ya hapo napulizia makeup fix and then nitakwenda kutumia makeup primer kama hii ambayo unaiona. Umeona? Nitakwenda kupaka makeup primer kwa ajili ya kulinda, kuprotect ngozi ya mteja wangu. And then nitakwenda kupaka tena face, hiyo face primer ndio ambayo nimeitumia hapo, kwa wale ambao mlikuwa hamjaiona vizuri. Yeah. Kwa hiyo naendelea kutengeneza mteja wangu, nitakwenda kupaka concealer and then after concealer nitakwenda kuapply kitu kingine. Kwa hiyo jamani, kwa wewe ambaye labda una swali, niandike katika sehemu ya comment hapo chini. Mimi ninatumia concealer kidogo, blend it well, isambaze vizuri. Itachukua muda, kwa hiyo relax, yani hivyo usitumie muda mchache ukajikuta umefanya kitu kibaya. Then nitakwenda kupaka foundation zetu, ni full coverage. Ukitaka foundation tu moja ni shilingi 25,000. Okay, nita blend foundation yangu kama hivi ambavyo unaona. Blend, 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 blend it well. Okay? So after that nitakwenda kuonyesha ile hatua nyingine ambayo inafuata. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mwanafunzi unajifunza, hakikisha unajiunga na group letu la WhatsApp ili uweze kupata kujifunza zaidi. And then nitakwenda ku apply powder yangu. After that nitapaka setting powder zile sehemu ambayo nimepaka concealer. Baada hapo nitakwenda kusambaza setting powder yangu. Kisha nitakuonyesha ni kitu gani ambacho kinafuata. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, mjiunge na sisi. Namba zetu za simu zipo kwenye screen. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. So naenda ku blend poda yangu. After ku blend poda yangu, nitakwenda kuonyesha ile hatua nyingine ambayo itafuata kwa siku hii ya leo. Okay? Then nitaenda ku apply lipstick yangu. Nitachora lipstick nyembamba kabisa, yani itakuwa ni kama line upande huu wa kwenye mdomo, and then Upande wa katikati nitaenda kuweka color ambayo ni nyingine ambayo itakuwa ni ya nude. Hii ni fresh from camera, no editing. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu ambao mnahitaji vipodozi, kwa wale ambao pia mnahitaji kujifunza, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania, Farida Beauty Academy, kama ambavyo shati letu linasomeka. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. After that, hii ambayo nakuonyesha hapa ndo final look kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi ili upate kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. Kwaherini. Mbali na hapo, vifuatavyo ni vifaa vya makeup kwa wale ambao mtahitaji seti nzima za makeup.
Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona.
Hizi hapa.
Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.